Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika Mashariki, mambo vipi dunia? Na tumai kila mmoja uko poa katika eneo ambalo umechagua utulivu wako. Langu jina naitwa MC Mwaka, mara zote nikikusanua na habari zote hot, habari moto moto. Sasa leo nakusogezea jambo hili, wafahamu watu ambao hawana fingerprint, hawana alama za vidole kwenye vidole vyao. Inafahamika kuwa kwa sasa suala la usajili kwa kutumia alama ya kidole imekuwa kawaida sana, na ili uweze kupata baadhi ya huduma basi inakubidi uwe na alama ya vidole ama uweke alama ya vidole vyako, fingerprint, katika sehemu husika. Na hili sio Tanzania tu, bali hadi katika mataifa mengine duniani suala hilo linafanyika hivyo. Inafahamika kuwa kila mtu huwa na alama za vidole ambazo ni tofauti na mwingine, hata kama ikiwa ni mzazi na mwanae, bado alama hizo haziwezi kufanana kabisa. Watu hutumia alama ya kidole kupata vitambulisho, kadi za simu na hata kutumia kama njia ya usalama wa kulinda vifaa vyao kama vile simu, laptop na mambo mengine mengi. Najua hapo tunafahamu. Lakini jambo hilo limekuwa tofauti kwa familia ya Asab Saka iliyopo Bangladesh, ambayo wanafamilia wamezaliwa bila kuwa na alama za vidole. Just imagine. Jambo linalosababisha wapate tabu kupata baadhi ya huduma ikiwemo kadi za simu, kitambulisho cha taifa na huduma nyinginezo nyingi kabisa. Inaelezwa kuwa mwaka 2008 katika nchi yao ilianza rasmi mfumo wa kupata kitambulisho cha taifa kwa kutumia alama ya vidole, jambo lililopelekea kuwashangaza waliokuwa wakihudumia, kwani waligundua hana alama hizo kwenye vidole vyake vya mikono. Kutokana na tatizo hilo, Asab anaeleza kuwa lilimsababishia kukosa baadhi ya huduma muhimu kama vile leseni ya udereva na passport ya kusafiria. Baada ya kusumbuka kwa muda mrefu, ndipo alifanikiwa kuipata baada ya kupata cheti kutoka kwa madaktari kuwa hana alama za vidole. Sio yeye tu mwenye tatizo hilo, bali hadi watoto wake, kwani wamerithi kutoka kwa mababu zao. Jambo hilo linapelekea watoto wategemee alama ya kidole cha mama yao. Kitaalamu, tatizo hilo kukosa alama za kidole hufahamika kama adermatoglyphia. Je, kwenye jamii unayotoka kuna mtu ambaye hana alama ya vidole? Endelea kushare, endelea kushusha komenti yako hapo, maoni yako endelea kuyapokea. Kumbuka naitwa MC Mwaka, na tafadhali usisahau kuendelea kuniachilia komenti yako hapo, itakuwa ni poa sana. Hadi wakati mwingine,